Yusufu aliendelea kusimama pale mpaka Dr. Gerard alipofika, ndipo akaongozana pamoja kuelekea kwenye gari la Glory, alafu akaondoka zao. Muda huo Chris akawa ndo anafika kidimbwi ambapo alimtafuta Madam Safina mpaka alipomuona. Hivyo alisogea mpaka pale alipokaa Madam Safina, ambapo moja kwa moja alimkumbatia huku Madam Safina akiuliza,
Chris, una tatizo gani my boy? Eh? Hebu kaa kwanza hapo kwenye kiti kwanza ili unieleze. Sawa? Eh?
Chris akamwachia Madam Safina na kuketi kwenye kiti. Ndipo mhudumu akafika pale na kuagiza kinywaji. Baada ya dakika chache mhudumu akaleta kinywaji. Ndipo Chris akaanza kunywa huku Madam Safina akimuuliza,
Chris, una tatizo gani mpaka umekuwa hivyo leo? Eh?
Chris akanyanyua macho kumtazama Madam Safina, alafu akasema, Madam, sijui hata nifanye nini. Da, Pilipili amejua kila kitu tulichokuwa tumekifanya kwa ajili yake yeye kuwa mimi wake peke yake. Anatambua kuwa tulikula hela na tukaendelea na kazi yetu. Hivi ninavyoongea na wewe madam, nahisi kuchanganyikiwa aisee.
Sasa hivi ninavyokuambia Sweet Pili ana mahusiano mengine, yupo na yule kijana ambaye alifika na Farehani siku ile ya harusi yangu. Tena wapo serious mno, vibaya sana. Inafikia hatua Sweet Pili ni wa kuniuliza mimi na kuniambia kwamba eti hanitaki tena.
Mara Chris akadondokwa machozi huku akiendelea kuongea katika hali ya hisia kali za maumivu.
Madam, inawaza maisha yangu itakuwaje mimi bila Sweet Pili? Eh? Na unajua fika kwamba nimeoa bila ya kupenda, nikiamini kwamba furaha yangu itakuwa kwa Sweet Pili.
Mara Madam Safina akajikuta na yeye akidondokwa machozi, hivyo ikabidi ajifute haraka na kuanza kusema,
Chris, usilie. Pambana, wewe ni mtoto wa kiume. Fight vile unavyoweza, kwa sababu naamini kuwa Sweet Pili bado anakupenda.
Chris akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa huku akimjibu,
Sidhani kama na nafasi tena kwa Sweet Pili. Hebu madam, fanya unavyoweza, jitahidi vile ambavyo utaweza. Bila Sweet Pili mimi nadhalilika mjini hapa.
Madam Safina akamtazama Chris kwa dakika chache. Ghafla machozi akamdondoka huku akisema kwa unyonge,
Chris, natamani kukusaidia lakini siwezi. Mimi na Sweet Pili sasa hivi ni chui na paka. Sweet Pili ameniumiza. Sweet Pili amenifanya mimi leo hii niache kukaa nyumbani kwangu nikifanya biashara yangu, niko hapa ninalewa.
Chris akamshangaa Madam Safina na kumuuliza,
Madam, unamaanisha nini kusema hivyo? Yaani Sweet Pili kakuumizaje wewe?
Madam Safina akazidi kububujikwa machozi huku akisema,
Unaona hii bandage kichwani mwangu ni kwa sababu nimepigwa na mke wake Ima.
Chris akashtuka na kuuliza katika hali ya mshangao zaidi,
Unamaanisha Jeni? Why amefanya hivyo? Eh?
Madam Safina alijifuta machozi huku akimjibu,
Siamini kama marafiki zangu wote leo hii wamenisaliti. Nancy alimchukua Farhani, Na wewe Switi Pili, sio kama nakuumiza wewe peke yako Chris, hata mimi ameniumiza zaidi. Switi Pili alikuwa anatembea na Emanueli wangu.
Chris alishtuka na kuuliza kwa mshangao.
Madam what? Ina maana mimi nilikuwa na share na kaka Ima eh?
Madam Safina akageukia pembeni huku akiongea katika hali ya uchungu mno.
Chris, naumia kwa sababu Ima nilimpenda mimi, na ndio maana nilijimaliza kwa kila kitu kwake, kuanzia yeye mpaka mke wake Jeni, lakini amenisaliti.
Madam Safina akalia kwa uchungu mno mpaka ikabidi Chris anyanyuke na kumkumbatia Madam Safina ili hali wote wakiwa wanalia. Muda huo Bi Grace na Mariamu wapo Serena Hoteli wanakunywa juisi huku Bi Grace akisema.
Mariamu mwanangu, ninajua hiki ambacho ninakwenda kukueleza sasa hivi ni kitu ambacho nilikula kiapo kwa dada yangu kwa sitokizungumza mahali popote, lakini leo hii sina budi kukueleza, na dadangu anisamehe huko ambako amelala. Kilichotokea ni kwamba baada ya wewe kuzaliwa, wazazi wako waligombana sana, na katika ugomvi wao ikafikia hatua ambayo dadangu aliamua kurudi nyumbani, ila wewe ukabaki na babako, kwa sababu baba yako alimzuia dada yangu kuondoka na wewe. Sasa wakati akiwa pale nyumbani, ndipo akakutana na babake Jeni, wakaanzisha mahusiano na hatimaye akabeba ujauzito. Ila sasa yule mwanaume alimkimbia dada yangu, tukahangaika wenyewe mpaka dada yangu alipojifungua, na tukamlea Jeni peke yetu. Baadaye baba yako akaanza kumtaka dada yangu warudiane, na kama unavyojua kwamba wale watu hawakupeana talaka. Pia kwa jinsi ambavyo dini ya Kikristo inavyoeleza taratibu zake, lile lilikuwa ni kosa kubwa dadangu kuzaa na mwanaume mwingine ile hali hajapewa talaka. Kwa hiyo yeye alikuwa bado ni mke wa baba yako. Hiyo ndio sababu iliyotufanya mimi na dada yangu tuamue kwamba wewe na Jeni msijuane kabisa, na tulifanya kila tulichokiweza kuhakikisha kwamba wewe na Jeni hamukutani. Hata baada ya dadangu kurudiana na baba yako, sisi tuliendelea kuficha siri yetu. Pia kwa sababu nilikula kiapo kwa dada yangu, hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi niendelee kuficha siri hiyo hata baada ya dadangu kufariki. Ila sasa imefika wakati imenibidi mimi niseme, kwa sababu mimi ni binadamu, kwa sababu mimi nikifa na hii siri, nyie ndio mtakaoteseka. Labda ingeweza kutokea hata watoto wenu wangeoana huko baadaye. Unadhani ingekuwaje?
Mariamu akajikuta akidondokwa machozi ambayo alijifuta huku akisema.
Nimekuelewa sana mama mdogo, na nashukuru leo hii kwa kunieleza ukweli, japokuwa hali halisi haiwezi kubadilika kwa mumetukosea sana mama zetu. Mi nimeishi kwa upweke sana nikiamini kuwa niko peke yangu, na ninaamini hata Jeni atakuwa amepitia maisha hayo hayo pia. Fine, lakini kilicho cha msingi kwa sasa ninachoshukuru zaidi ni kwamba nimempata mdogo wangu na nipo tayari kuhakikisha kuwa ninakuwa naye karibu katika kila hali na kuhakikisha kuwa anakuwa sawa.
Mara simu ya Mariamu ikaanza kuita, na alipoangalia akaona anapigiwa na mume wake aitwaye Yusha. Hivyo Mariamu alipokea simu na kisha Yusha akaanza kusema, "Hey, wife, uko wapi?" Mariamu akamjibu.
Nipo kwa mama mdogo, nimekuja kumsalimia mara moja.
Yusha akaguna na kuuliza kwa mshangao,
Wife, mbona ni kama unalia hivi? Are you okay?
Mariamu akanyamaza kimya kwa sekunde chache, na ndipo alipomjibu mume wake.
Usijali mume wangu, niko sawa na nitakueleza vizuri nitakapofika nyumbani.
Yusha akasema, sawa, mimi niko nyumbani na kusubiri, nishafika tayari. Kisha kila mmoja alikata simu. Ndipo Mariamu akamalizia kunywa juisi yake, ndipo akamrudisha Bi Grace nyumbani kwake, alafu na yeye akaelekea nyumbani kwake, ambapo mara baada ya kufika akamkuta mume wake Yusha akiwa amekaa sebuleni anatazama TV. Hivyo alimsogelea na kumbusu, ndipo akaketi pembeni yake huku akisema,
Pole mume wangu, uko peke yako nyumba nzima hii.
Yusha akamjibu,
Usijali waifu, niko sawa. Vipi na yuko kwa mdogo, mbona leo umechelewa kurudi sana?
Mariamu akashusha pumzi na kusema,
Baby, si unakumbuka nilikuambia kuhusu mdogo wangu aliniambia mama mdogo eh? Sasa leo ndo alinipeleka kwenda kumuona hospitali. Nimefurahi kiasi, lakini nimeumia zaidi kwa sababu anatia huruma. Amekuwa ni kichaa kabisa, yaani amekuwa hamtambui mtu yoyote, hata mama mdogo mwenyewe.
Yusha akamshika mke wake mabegani huku akimwambia, pole mke wangu, pole sana. Hapo kilicho muhimu kwa sasa ni nadhani ni kushukuru kwa umempata mdogo wako. Mariamu akasema,
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa ngoja basi nikakuandalie chochote ili yule mume wangu.
Yusha akasema,
Nimeshapika mke wangu. Hapa nilikuwa nimekaa na kusubiri urudi ili tukale pamoja. Nyanyuka tu tukale mke wangu.
Mariamu akamtazama mume wake kwa mshangao, kisha akatabasamu na ndipo akanyanyuka kuelekea kwenye meza ya chakula. Muda huo Chris akiwa anambembeleza Madam Safina, huku yeye mwenyewe akiwa analia. Ambapo baada ya dakika chache simu ya Chris ikaanza kuita akiwa anapigiwa na mke wake Agnesi. Sugar Mama.